La nne, mnachukua hatua gani ili mwenyekiti wetu aweze kutoka gerezani kwa sababu mahakama zimeingiliwa na siasa? Karibuni sana viongozi wangu, mjibu maswali haya.
Makamu mwenyekiti, nikuachie uendelee.
Asante katibu mkuu, nasikika.
Unasikika.
Ndi.
Kuna swali la Mdude, sijashika yale ya juu zaidi yote, lakini kuna swali la Mdude na swali la mwenyekiti na yajibu yote kwa pamoja. Kwa Watanzania, wajibu wa kupigania nchi hii sio wa John Heche au Mnyika au viongozi wa Chadema peke yao, na hakuna mtu ambaye yuko salama kwenye mfumo huu ambao ni mfumo wa utekaji na mauaji ya watu. Hakuna aliye salama. Kwa hiyo tunaletaje heshima kwenye nchi hii? Na nataka niwakumbushe watu, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisema, oh, mngeenda bungeni tukajenge pressure kutoka bungeni. Sisi tumekuwa bungeni, bunge huwa liko controlled na speaker yule Tulia ambaye tunamjua, na wakati ule alikuwa Ndugai akiamuru, sisi tuko pale, hata kama tulikuwa 100, polisi wanaingia mle, wanatupiga, wanatusambaratisha, wanatutoa nje, wanapitisha chochote. Na ndio maana wakati wote chama kilipozungumza kuhusu escrow kilizungumza bungeni, mwisho wa siku mashtaka yaliletwa kwa umma. Tulipokuwa tuna serikali inataka kulipa Dowans, tulipozungumza bungeni tukashindwa kwa wingi wa wabunge wa CCM, tulikwenda kushtaki kwa umma. Mambo yote ambayo tumewahi kufanya bungeni yaliposhindikana bungeni, tukaacha kusikilizwa na spika na wingi wa wabunge wa CCM, mashtaka hayo yalienda kwa umma. Kwa hiyo sasa sisi tunaamini njia pekee kwa nchi hii itakayokuamua nchi hii ni umma. Umma ndio utakao kuamua nchi hii wa Tanzania. Ndio maana tuna mobilize, ndio maana tulianza mikutano ya no reforms no election kwa nchi nzima kumobilize umma. Umma ndio utamtoa Lissu ndani kama vyombo vya dola havitendi haki, mahakama haitendi haki. Umma ndio utakaoshinikiza wakina Mdude warudi, au watawala watuambie wakina Mdude wako wapi. Umma ndio maana tuko hapa tunazungumza na nyie wa Tanzania kuwaandaa. Tutakwenda hatua ngumu zaidi. Kuna watu wamegusia hapo. Siku tunatoa idadi na petition ya fomu zote tutazitangaza. Siku hiyo tunayotoa tamko la nini umma ufanye, tutasema na idadi na petition zote zilizosainiwa, na watu waendelee kusaini. Wale wa kwenye mtandao fomu iko kwenye mtandao, muendelee kusaini. Siku hiyo tutatangaza kura ni watu milioni ngapi, na tutakuwa na evidence za nyaraka zote, ni watu milioni ngapi waliosaini fomu za petition za Chadema kupinga uchafuzi unaoitwa uchaguzi. Na siku hiyo ndio tutasema hatua tunayochukua sasa, na wananchi tunaomba mtuunge mkono. Hiyo hatua ndio itakayoshinikiza Lissu atoke, hiyo hatua ndio itakayoshinikiza Mdude awepo na wengine wote waliotekwa. Tutasema ni lini na ni hatua gani tunataka Watanzania wachukue. Kwa hiyo kwa sasa ni waombe Watanzania, usiniulize Heche unafanya nini, jiulize wewe unafanya nini kutetea mtoto wako apate elimu. Jiulize wewe unafanya nini kutetea fedha za nchi zinazoibiwa na kikundi. Mnaona evidence zinazotoka kwenye mitandao, watu wanajimilikisha migodi ya nchi yetu kwa fedha za kutupa. Watu wachache wanamiliki utajiri ambao hawawezi kuuelezea umetokana na nini. Vyombo vyetu vya dola ambavyo vilipaswa kutusaidia, mahakama, bunge, polisi, wanalinda hao majambazi. Sasa iko kwenye mikono ya umma. Usiniulize mimi na Mnyika tunafanya nini. Sisi tutaongoza, tutakuwa mstari wa mbele. Wewe jiulize unafanya nini, unaandaa watu wangapi kuwa tayari kwa hatua kali ambazo zitarudisha nchi hii. Na dunia yote imeprove kwamba watawala wasiposikia umma huo unawarudisha kusikia.
Na unawalazimisha wasikie. Ni hatua yetu sisi wananchi tujiulize tunachukua hatua gani, sio kuniuliza mimi tunachukua hatua gani. Sisi tutatoa uongozi, nyie muwe tayari. Asante.
Niongezee kidogo, nashukuru makamu mwenyekiti kwa majibu. Mimi kwa sababu tuko barazani, na mimi niongeze mambo machache kwenye baraza, maanake ingekuwa kwenye mkutano wa kawaida wa kikatiba kiitifaki, makamu akishazungumza nisingekuwa na kuongeza, ila sasa tu kwenye baraza niseme machache tu na mimi. No reform no election kwa sasa si msimamo tena wa Chadema peke yake, ni msimamo wa umma. Kwa wajibu wa kutekeleza no reform no election ni wa kila anayeunga mkono no reforms no election. Kwa jukumu la kuongoza utekelezaji wa no reforms no election sio la Chadema peke yake. Sisi Chadema tumekubali kwa kulipa gharama ya kuanzisha no reform no election, na mambo yote tuliyofanyiwa yaliyohusu chama kufungiwa, hatua za msajili, hatua za mwenyekiti Lissu, hatua za kuzuiwa ruzuku, mapigo yote 7 tuliyopigwa yametokana na vita tuliyoianzisha ya no reform no election. Lakini tunashukuru sasa hii vita sio ya kwetu tena, ni vita ya wananchi na ni vita ambayo inapiganwa na wote. Sasa kuhusu maandamano, unajua neno la Kiswahili la maandamano pengine linatengeneza tafsiri tenge kidogo au tafsiri finyu kuhusiana na maandamano. Pengine nitumie maneno mawili ya Kiingereza ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni maandamano katika kujenga hoja yangu juu ya swala la maandamano. Maandamano kwa